Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian leo hii amekutana na kufanya mazungumzo na kiongozi wa Qatar katika mji mkuu wa nchi hiyo Doha. Rais Masoud Pezeshkian alielekea Doha kwa ajili ya kushiriki katika mkutano wa viongozi wa Kiislamu na Kiarabu wenye lengo la kujadili mashambulizi ya hivi karibuni ya Israel dhidi ya Qatar. Rais Masoud wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amezungumza mapema leo kabla ya kuelekea Qatar, akisisitiza kuwa nchi za Kiislamu lazima ziongeze umoja na mshikamano wao katika kukabiliana na vitendo vya utawala wa Israel. Pezeshkian amesema kwamba nchi za Kiislamu zinapaswa kushikamana na kukata uhusiano wao na utawala wa Israel pamoja na Marekani kwa kuchukua hatua za kivitendo katika nyanja za kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Rais Masoud amesema kwamba wakati huu mataifa ya Kiarabu yamekumbwa na changamoto kubwa ambayo kimsingi imesababishwa na Israel kwa ushirikiano na Marekani, na hivyo kuitenga Israel na Marekani ndio jambo pekee ambalo litasaidia mataifa hayo kuishi kwa amani, lakini pia kupambana kwa pamoja. Pezeshkian amesema nchi za Kiislamu zinapaswa kushikamana na kukata uhusiano wao na utawala huu wa Israel na Marekani, na zinapaswa kuchukua hatua za vitendo ili kukabiliana na kile kinachofanywa na mataifa haya. Rais huyu amesema kikao hiki kinafanyika kwa mwaliko wa Amiri wa Qatar na kitashughulikia suala la hujuma za wazi za utawala wa Israel zilizofanyika dhidi ya Qatar licha ya sheria zote za kimataifa, huku akisisitiza kuwa utawala wa Israel hautambui fremu yoyote ya kujiweka yeye yenyewe. Ameongeza kuwa utawala huu umezishambulia nchi nyingi za Kiislamu zikiwemo Qatar, Lebanon, Iraq, Iran na Yemen, na utawala huu unafanya chochote utakacho, na kwa bahati mbaya nchi za Marekani na Ulaya nazo zinaunga mkono hatua hizo. Rais wa Iran ameongeza kuwa utawala huu unafanya mauaji ya halaiki huko Gaza, unawahukumu vifo wanawake, watoto na wazee, na kwa bahati mbaya madola yanayounga mkono utawala wa Israel yanahalalisha vitendo hivi kwa uungaji mkono na misaada yao kwa utawala wa kibaguzi na wa Israel. Amesisitiza kuwa iwapo Waislamu watashikamana, maadui hawatathubutu kuzivamia nchi zetu na kukiuka sheria zote za kimataifa. Imeelezwa kuwa moja kati ya changamoto ambazo zinafanya mataifa hayo kutokuwa pamoja ni pamoja na kwamba mataifa hayo baadhi yamekuwa na ushirika wa siku nyingi wa Marekani, na kwamba Marekani imejenga miundombinu ya ngome za kijeshi katika baadhi ya mataifa, na hivi inakuwa vigumu kwa nchi hizo kuitenga Marekani. Lakini baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba ingewezekana ikiwa mataifa hayo yangefunga kambi za kijeshi za Marekani na kwamba zitakuwa zikijitegemea katika kila jambo, jambo ambalo baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba sio rahisi kutokea, na hivyo hili pia huenda likawa ni namna tu mkutano huo unazungumzia baada tu ya shambulizi la Qatar, lakini hakutakuwa na maamuzi yenye tija, licha ya baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba kama kutakuwa na jeshi la pamoja la nchi za Kiarabu kama lilivyopendekezwa na taifa la Misri, kuna uwezekano mkubwa wakaweza kuikabili Israel pamoja na Marekani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.